Matumaini yangu kwamba mzima popote pale ulipo, hujambo na karibu katika awamu hii ya Upeo wa TV47, ikiwa ni tarehe 24 mwezi ni wa sita mwaka wa 2023. Karibu tuandamane popote pale ulipo katika kaunti zote 47. Lakini kabla ya hilo, haya ndiyo yaliyomo. Baadhi ya taarifa tulizokuandalia katika Upeo wa TV47. Polisi walazimika kutumia vitoa machozi kuzima vurugu katika mkutano wa chama cha UDA kaunti ya Mombasa baada ya mirengo hasimu ya wabunge Mohamed Ali na Hassan Omar kulumbana kuhusiana na uongozi wa chama hicho Mombasa.
Kumekuwa na changamoto zaidi. Mmoja wa wabunge hapa anataka sana mtu fulani afanywe mwenyekiti bila ya election.
Waziri wa biashara Moses Kuria azidisha matusi dhidi ya vyombo vya habari kwa kile anachodai kuwa ni hulka ya kuchapishwa habari za kupinga serikali.
Tafadhali viongozi wafanye kazi pamoja.
Na familia zilizopoteza wapendwa wao zataka usaidizi wa uchunguzi ili kubaini iwapo ni baadhi ya waliofariki katika msitu wa Shakahola.
Mimi nitoe tu DNA ya msichana yangu, ama kama ako hai mimi siwezi jua, kama amekufa hapo mimi siwezi jua.
Karibu popote pale ulipo. Jina langu ni Elizabeth Mutuku, kwenye meza ya lugha ishara yupo Catherine Simalowe. Unawasiliana nasi kwa 22047, mitandao ya kijamii @TV47 Kenya pale Facebook na ukurasa wetu wa Twitter, ukurasa wangu binafsi ukisalia L_Liza. Kauli yako kuhusiana na taarifa zetu inakubalika. Moja kwa moja ni kuwa mkutano wa wajumbe wa UDA kutoka kaunti ya Mombasa ulikuwa umeratibiwa kufanyika hii leo ulisitishwa na kuhairishwa. Hii ni baada ya vurugu kuzuka wakati ambapo wafuasi wa mbunge wa Nyali Mohamed Ali na naibu mwenyekiti wa chama hicho Hassan Omar walitofautiana. Katibu mkuu wa chama hicho Cleophas Malala alikuwa amehudhuria na katika ambapo tukio hilo lilitokea, akiahidi kuwaalika viongozi hao wawili katika kikao kimoja ili kumaliza mzozo huo.
Kutokana na malengo ya chama cha UDA ya kudumu kwa zaidi ya karne moja, chama hicho kimekuwa kikizunguka katika kaunti tofauti na madhumuni ya kuuza sera zao kwa wajumbe wao wa kaunti, jinsi ya kupanua hata zaidi. Mawimbi ya vurugu yalizonga awamu ya mikutano hiyo kaunti ya Mombasa baada ya mirengo hasimu inayoongozwa na mbunge wa Nyali Mohamed Ali na mbunge mteule Hassan Omar kulumbana.
Tulikuwa na delegate 800 ambao 300 walipewa faction ya Mheshimiwa Sarai na 300 wakapewa kwa faction ya Mheshimiwa Ali na 200 wakawa wale officials wa chama na wale coordinators wetu. Lakini tumekuja leo asubuhi tumepata kwamba tuko na watu ambao waliprint fake cards. Ukiangalia hii kadi ni fake. Hii sio kadi ile ambayo tulikuwa tumeprint. Na tumesema kwamba tunaenda kuchukulia hatua wale watu ambao wanajaribu kuleta fujo katika chama, kwa sababu chama chetu cha UDA ni chama cha amani, ni chama cha demokrasia.
Inadaiwa kwamba vurugu hizo zilisababishwa na mgogoro wa viongozi hao wawili kuhusu nafasi ya mwenyekiti wa chama hicho Mombasa.
Mmoja wa wabunge hapa anataka sana mtu fulani afanywe mwenyekiti bila ya election. Sisi twasema kutakuwa na election na kila mtu ako na hiari na uhuru wa kusimamia election, awe ametoka pembe yoyote ya Kenya, anaitwa jina lolote, awe ni kabila yoyote, awe ni rangi yoyote, tutajenga Mombasa ya watu wote.
Polisi walilazimika kutumia vitoa machozi kutawanya vurugu hizo ambazo zilisitisha mkutano huo kabla ya ajenda muhimu kujadiliwa. Kaunti ya Mombasa kwa muda mrefu imekuwa ikiegemea upande wa chama cha aliye kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga, huku chama cha UDA kikimezea mate uungwaji mkono kutoka asilimia 44 ya uchaguzi uliopita. Mbunge wa Nyali amemkashifu Hassan Omar kwa kile anachokisema ni utumizi mbaya wa mamlaka.
Mombasa belongs to the good people of Mombasa. Whether he is a vice chair of UDA, he should not use his position to intimidate UDA followers in Mombasa. Kwa hivyo mimi nataka kumwambia Hassan Sarai, mwanzo wa ngoma Milele. Na umetangaza vita, tutaendelea na hii vita.
Katibu mkuu wa chama hicho Cleophas Malala amewahimiza viongozi hao wawili kuzika tofauti zao, huku mkutano wa wajumbe wa UDA kutoka kaunti ya Mombasa ukisalia kuahirishwa. Paul Muniu, TV47 kutoka kaunti ya Mombasa.
Asante sana Paul Munio Abdalla kutoka kaunti ya Mombasa. Na kundi la wavuvi kutoka kaunti hiyo ya Mombasa wamelalamikia kuwa wabunge waliounga mkono kuongezwa kwa ushuru wa mafuta kutoka asilimia 8 hadi 16, wakisema kuwa waliwasaliti. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Stanley Nyaringita, ni kuwa wavuvi hawa wametoa wito kwa serikali kuweka mikakati ya kupunguza gharama ya juu ya maisha.
Committees kadhaa. So kule watu
Mkutano huu ambao umeandaliwa na Baraza la Waislamu nchini Kenya SUPKEM umewaleta pamoja wavuvi na hata wadau katika sekta ya uvuvi.
makongamano kadha wa kadha ya
Lengo kuu likiwa kutafuta suluhu kwa gharama ya juu ya maisha.
tuchangie pale ambapo tunaweza.
Kufuatia kupitishwa kwa kipengee cha kuongeza ushuru wa mafuta kutoka asilimia 8 hadi 16 katika mswada wa fedha mwaka 2023, wavuvi wamelalama kuwa bei ya samaki pamoja na bidhaa zingine zitaongezeka maradufu.
Nilikuwa nikinunua pweza kwa shilingi 150, lakini hivi sasa nanunua pweza 450 kwa kilo. Nikiongeza gharama ya mafuta kilo 250, hizo zimekuja ngapi? 650.
Unga ulikuwa tunanunua 80, sasa 250, 3 times. Moja, mbili, last time kwa mwezi mmoja wa Ramadhani ulikuwa tunanunua sukari kilo 150.
Wavuvi hao aidha wamewakashifu wabunge ambao wamepigia kura pendekezo hilo, huku wakisema kuwa wabunge hao wamepuuzilia mbali matakwa ya wananchi. Wavuvi hao hata hivyo wametoa wito kwa serikali kuu kuweka mikakati ya kupunguza gharama ya juu ya maisha.
Kama sasa ukienda baharini nimpigiane simu, bana niangalie niko nyuma yako, kwa sababu ile mafuta umenunua bila kumwona Jesbendi akae nyuma yako, unajua mimi nitakuja na makasia, kwa sababu mafuta kwa juu. Sasa yule mwanasiasa wangu mwenye nilimpa kura akaenda kule ile ampigania ile mafuta mpate afueni kama mvuvi, ameenda kule amepiga kura ya financial bill ipite, kwa sababu yeye amepewa pesa kwa pitisho mswada.
Isitoshe, wapenzi wa samaki wanatarajiwa kulipa zaidi mwezi ujao kufuatia kupitishwa kwa kipengee cha kutoza ushuru wa shilingi 100 kwa kila kilo. Maureen Wamunga anaeleza kuwa idadi ya wateja wake huenda ikapungua kufuatia mwelekeo huu.
Tunaweza pata hizi za kwetu, nafikiri bei inaweza rudi chini kidogo juu hawa watu wa Uganda tukiwauliza mbona mnatuuzia bei kali, wanasema wananunua through dollars, nao pia wanatoka huko na transport wakileta huko. Sasa inabidi wauze kwa hiyo bei. Lakini tungekuwa na samaki zetu wenye hizi zetu za Wakenya kama kitambo, tulikuwa na samaki zetu, hatukukuwa tunatumia kilo, na walikuwa napima samaki kila size na bei yake.
Kazi safi Stanley Nyaringita. Ripoti za mashambulizi ya mara kwa mara katika kaunti za kaskazini ya taifa zinazidi kuongezeka kila uchao, huku watu 30 wakiripotiwa kufariki baada ya mashambulizi 10 katika kipindi cha mwezi mmoja uliopita. Swali likiwa je, ni kipi kilichosababisha ongezeko hilo? Mwanahabari wetu Paul Kirobi alizamia swala hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Wingu la hofu limetanda katika baadhi ya kaunti za kaskazini na hata Lamu baada ya visa vya mashambulizi ya kigaidi kuonekana kuongezeka katika siku za hivi karibuni. Ongezeko hilo likionekana kuanza miezi mitatu iliyopita, huku kaunti zinazopakana na taifa la Somalia kama vile Garissa na Mandera vikishuhudia mashambulizi ambayo yamesababisha maafa ya polisi na raia. Katika kipindi cha mwezi mmoja uliopita, kundi la kigaidi la Al-Shabaab linadaiwa kutekeleza mashambulizi 10 katika kaunti ya Garissa, Wajir na Mandera na kupelekea vifo vya maafisa 30 wa polisi. Katika majuma mawili yaliyopita, polisi 22 walifariki katika kaunti za Lamu na Garissa, huku mshukiwa mmoja wa ugaidi akikamatwa Alhamisi iliyopita Garissa. Swali sasa likiwa ni je, ni nini chanzo cha ongezeko hili? Kulingana na Francis Maina ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya usalama, magaidi hao wanajaribu kupima serikali mpya nguvu.
Al-Shabaab would like to see the reaction of the new administration, whether Professor Kithure Kindiki is a strong person, whether PS Omolo, The new administrators, they would like to see how they can do the whole scenario. So I think there is more to tell until the administration settles down and is able to deal with the issues of modernization, how to transport its troops, because that is another weakness they have seen.
Wadadisi wa masuala haya wanahoji kuwa hali hii huenda imesababishwa na hatua ya serikali kufungua mipaka ya Kenya na Somalia pamoja na kutobadili mbinu ya kukabiliana na magaidi kwa zaidi ya mwongo mmoja.
Because the vehicles have night vision, thermal heating cameras, they have bulletproof vehicles and bodies of the vehicles. Underneath, they are able to withstand 10, 15 kgs of TNT. So there's a lot of unwork done that gives our young men and women to be so vulnerable to be killed.
Mwanya wa mpito katika uongozi wa idara ya ujasusi pia umetajwa kama sababu moja ya ongezeko hilo la mashambulizi.
The president would have mandated to have very senior personnel officials to give them the directions. See, you can be given the intelligence, but because you are not used to the intelligence, how you use the intelligence, the intelligence community, they don't tell you how to use the intelligence. It is you to go and digest and make use of that intelligence to stop crime.
Ni suala ambalo limeonekana kukosesha serikali usingizi, huku naibu rais Rigathi Gachagua na waziri wa ulinzi Aden Duale wakitangaza mikakati ya kukabiliana na wanamgambo hao.
We are coming for you. We will use our forces, land forces. We will use our navy. We will use our air force. We will use our special forces to hunt you down, both in Kenya and inside Somalia.
Hivi karibuni kwa mpaka yenu ya Elgeyo Marakwet na West Pokot tutaweka kambi ya jeshi permanent kukaa hapo.
Wachanganuzi sasa wakisema kuwa ipo haja ya serikali kujumuisha wakazi katika vita dhidi ya ugaidi. Paul Kirobi, TV47.
Asante sana Paul Kirobi kwa kazi hiyo. Waziri wa biashara Moses Kuria kwa mara nyingine ametusi vyombo vya habari huku akivikemea kwa madai ya kusambaza propaganda dhidi yake na serikali ya Kenya Kwanza. Waziri alizungumza kwa ujasiri baada ya kuungwa mkono na Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua, na alikuwa mwepesi wa kugonga vyombo vya habari kwa kuegemea upande wa Azimio, akisema kuwa vyombo vya habari vinafaa kukupatia Kenya Kwanza nafasi ya kutenda kazi humu nchini.
Katika kile kinajitokeza kama msimamo wa serikali ya Kenya Kwanza kukabiliana na vyombo vya habari, waziri wa biashara Moses Kuria akiwa katika kaunti ya Murang'a alizidisha udhia dhidi ya wanahabari siku moja baada ya naibu rais Rigathi Gachagua kumtetea na kusema kuwa lazima wanahabari wakabiliwe vilivyo.
Ũguo maturagwo ngĩmeta ũguo rĩ, noguo tũturagwo magĩũka gũtũingĩrĩra, nĩguo wa mwega ũcirwo ta wa kĩ ta wa mũru, nĩguo na matũhe kahinda tũrute wĩra. Mararĩ na thirikari ĩyo mĩaka 10. Andũ a media mararĩ na candidate wao aretagwo Raila Amolo Odinga, nĩwe warĩ candidate wao na nĩ agũire, nĩguo metĩkĩre atĩ candidate wao nĩ ekire atĩa, macoke mathondeke ũngĩ, nĩguo kana mathiĩ mamũhũre majira acoke kĩharo tũmũgũithie oro rĩngĩ, nĩguo.
Matusi ya Moses Kuria dhidi ya wanahabari yalisababishwa na ufichuzi wa kashfa ya mafuta ya kupika na shirika la habari la Nation Media Group. Tangu kashfa hiyo kupeperushwa hewani, waziri amekuwa akitusi wanahabari karibu kila siku katika mikutano ya hadhara na kusema kuwa hataomba msamaha.
Not apologizing. I've been a writer in your newspapers and all that before. There's nobody who is pro media more than me. But I know the difference between media and what Thomas Baldwin called the prerogative of the harlot.
Hapo siku ya Ijumaa, naibu rais Rigathi Gachagua akiwa katika chuo kikuu cha kilimo na teknolojia cha Jomo Kenyatta aliwaambia wanahabari wajitayarishe kwa makabiliano na serikali ya Kenya Kwanza.
So watu ya media, karibuni kwa hii Kenya mpya. Tutazoeana polepole. Mnatugonga hapa kidogo, tunagonga nyinyi saa 8. Sasa nyinyi Kuria amegonga nyinyi kidogo, sasa na nyinyi mtugonge kesho, na sisi tugonge nyinyi kesho kutwa, siku zinaenda. And we get to learn to stay with each other.
But you must now be accustomed to that new way of doing things.
Rais Ruto vilevile akiwa Naivasha wiki hii aliwakemea wanahabari kwa kumhangaisha, huku akimtetea Waziri Kuria kwa kuwakosoa wanahabari.
When the media goes rogue, we must also defend the right of people like Moses Kuria to speak their mind.
Serikali ya Kenya Kwanza, kinyume na serikali zilizopita, ndiyo ya kwanza kuleta makabiliano hadharani na wanahabari, huku sekta ya wanahabari ikihofia matukio ya wiki hii isipositishwa inaashiria hatari kwa uhuru wa wanahabari. Apollo Kamau, TV47.
Kazi safi, Apollo Kamau. Bila shaka wanahabari wataendelea tu kumulika yale ambayo yanatendeka katika serikali. Lakini serikali kupitia Wizara ya Afya imetoa onyo kali kwa wahusika ambao wanapatikana wakihitilafiana na mpango wa bima ya afya nchini NHIF, huku ikiapa kupambana na matapeli ambao wanadaiwa kuwahangaisha Wakenya katika usambazaji wa dawa humu nchini. Mwanahabari wetu Isaac Famba yupo kaunti ya Trans Nzoia na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Suala la ufisadi katika Wizara ya Afya linajitokeza kuwa donda sugu ambalo linamkosesha usingizi Waziri wa Afya Bi Susan Nakhumicha, ambaye sasa anakabiliwa na kibarua kigumu cha kuzika ufisadi wizarani kwake katika kaburi la sahau. Katika miezi iliyopita kumezuka ripoti za tuhuma za ufisadi katika idara mbalimbali kwenye wizara hiyo kama vile mamlaka ya KEMSA, ila katika siku za hivi karibuni zimu hilo limeripotiwa katika bima ya kitaifa ya afya ya NHIF, hali ambayo huenda ikakosesha mamilioni ya Wakenya huduma muhimu za afya. Akihutubu eneo la Sirende, kaunti ya Trans Nzoia, waziri wa afya Bi Susan Nakhumicha ametoa onyo kali kwa wahusika watakaojaribu kuhitilafiana na mpango wa NHIF ambao umeonekana kuwa na umuhimu mkubwa nchini.
Na nimejitolea nitafanya kazi sawa sawa. Kila nahitaji ni maombi yenu tu. Kwanza tumeanza kulainisha KEMSA. KEMSA kulikuwa na wizi chungu mzima, lakini mimi na kifagio yangu nimeanza kufagia. And I'm sure in the next few months tutakuwa tumemaliza kufagia KEMSA, mambo itakuwa iko sawa. Pili ni kufagia NHIF. Hii NHIF inasaidia watu wengi sana.
Kama njia mojawapo ya kupiga jeki sekta ya afya, serikali imekiri kuboresha mpango wa huduma za afya ikiwemo kuajiri maafisa zaidi watakaosaidia serikali za kaunti na ile ya kitaifa nyanjani, huku uzinduzi wa mpango huo ukitarajiwa kufanyika hivi karibuni. Baadhi ya viongozi walioandamana na waziri pia walisisitiza umuhimu wa mpango wa bima ya NHIF kwa afya ya wananchi, huku wakiwataka kujitolea na kujisajili kwenye mpango huo.
Kuongeza hizi pesa za NHIF ili iweze kusaidia watu wetu. Na mimi ningependa kuomba huyu Mheshimiwa Furaha, vile mnamuona hivi, katika wadi yake alirejesta watu 4,000 akawafanyia full payment, na kuanzia mwezi wa 8 wanaanza kupokea matibabu.
Na kulingana na yeye jinsi ambapo anatuambia, anatamani sana watu wetu wote wa hapa Trans Nzoia waweze kuwa na NHIF.
Isaac Famba, TV47 kutoka kaunti ya Trans Nzoia.
Katika taarifa tofauti ni kwamba shangwe na nderemo zilitanda Baringo baada ya makanga maarufu kutoka eneo hilo kufuzu katika mafunzo ya uwakili. Benjamin Kiprop kutoka Mogotio, ambaye amefanya kazi kama makanga wa matatu kwenye barabara ya Mogotio Nakuru, aliduaza kijiji hicho kupitia azimio lake licha ya kuwa yatima. Chichi Josephine ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ni hadithi ya matumaini, ujasiri, bidii na kutokata tamaa. Baada ya kumpoteza mamake akiwa na umri wa miaka 15, safari yake ya elimu ikawa ngumu kutokana na ukosefu wa uwezo wa kulipa karo. Benjamin Kiprop kutoka Mogotio, ambaye baadaye alifuzu kuwa dereva wa matatu anayefanya safari kwenye barabara ya Mogotio kuelekea Nakuru, aliduaza kijiji chao kupitia mafanikio na maazimio yake. Baada ya kumaliza kidato cha 4 mwaka 2008, Benjamin hakufikisha alama Ambazo zingeweza kumfanya aendeleze masomo yake, ndipo alipoamua kuwa taniboi wa gari la kubeba abiria almaarufu makanga.
I lost my parents when I was 15 years old. By then I was in Njoro Boys, and that was the beginning of my troubles in terms of my academic life, because there was no consistency. And that's how I found myself at the stage. And I started as a makanga, the tout. Later on, I graduated to be a conductor. Then later I became a driver.
Benjamin sasa anasimulia safari yake kutoka kuwa makanga hadi kuhitimu kama wakili, hata baada ya kukataliwa katika baadhi ya shule alizoomba kujiunga nazo kutokana na dhana inayohusishwa na watu wa kazi ya aina yake.
I went to a school within Baringo County, and I found a principal. I told him that for that period I was working as a tout at the stage. He told me point blank that I will not offer you an opportunity at this school. Reason being that people who have worked at the stage, most of them are drug abusers. I came back to Mrs. Chemirmir at the school, Kiram Academy. And Mrs. Chemirmir, I think she saw my demeanor and she felt like she should intervene. So she called principal of a school called Kabimoi High School. And I'll be forever indebted to Mr. Chelule for the opportunity that he gave me.
Mafanikio yake yaliwavutia viongozi, rais wa chama cha sheria cha Kenya, mawakili na majaji ambao walijitokeza kumpongeza Kiprop.
His achievement is not just an achievement within his community, but is an achievement that is going to inspire generations.
Kusema kweli, Mungu ni mkubwa, Mungu ni wa ajabu, na pia bidii ya kijana imemfikisha hapa penye amefika.
Mtu ya matatu kuja kuwa lawyer inagharimu mkono kubwa sana, si wote wanaweza kuwa hivyo.
As Baringo County Assembly, we are going to come up with a policy to ensure that all the needy cases in our county are captured, and some of them will take them to the office of the Member of Parliament, others as the county government. We will see that the bursary policies in our county caters for all.
Chichi Josephine, Runinga ya TV47.
Kazi safi Chichi Josephine, na siku zote wanasema no one is limited. Lakini katika rubaa za kimataifa ni kwa rais wa Urusi Vladimir Putin ameshtumu kiongozi wa kundi la wanamgambo wa Wagner Yevgeny Prigozhin kwa jaribio la kunyakua madaraka ya nchi hiyo. Hii ni baada ya wanamgambo hao kuvuka mpaka wa Ukraine ambapo walikuwa katika operesheni ya kijeshi na kuingia katika mji wa Rostov nchini Urusi. Hata hivyo, Prigozhin amesema kuwa ataendelea na juhudi za kupindua uongozi wa kijeshi wa Urusi huku akiendelea kupigana na ama kupigania haki za kundi la Wagner limekuwa likipigana vita pamoja na wanajeshi wa Urusi nchini Ukraine. Hata hivyo, kumekuwa na mvutano wa miezi sasa jinsi vita hivyo vinapaswa kuendeshwa.
Anunció que sus tropas habían ingresado el sábado por la región de Rostov, fronteriza con Ucrania. 25.000 hombres estaban listos para morir para liberar al pueblo ruso. Medidas de seguridad adicionales ante el alzamiento. Se trata del desafío más